Siku kama leo tarehe 8 mwezi Februari mwaka 2022, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alizindua utekelezaji wa mfumo za anwani makazi hapa nchini kwa njia ya operation. Operation hiyo ilifanyika kwa muda wa miezi 4 na ikawezesha kukusanya kwa taarifa zaidi ya milioni 12.3 za anwani makazi hapa nchini na kuwezesha mamlaka ya serikali za mitaa kote nchini kuchambua barabara na mitaa na kuweka majina ya mitaa pamoja na namba za nyumba zetu na kuzitambua idadi ya nyumba hapa nchini na mahali zilipo na kuita kuwa hayo ndio anwani za makazi. Na leo tunakwenda kuhitimisha kuanzisha kwa matumizi ya mfumo huu wa kidijitali wa anwani za makazi ambao unajulikana kwa jina la National Physical Address, NAPA. Tunazo taarifa kwamba anwani za makazi tulizoziandika kwenye nyumba zetu, vibao tulivyoviweka kuonyesha mtaa na barabara, tunao Watanzania ambao si waaminifu, wanang'oa mabango hayo na kwenda kuyauza. Watanzania, serikali yetu imetumia gharama kubwa kutengeneza mifumo hii na kuweka kwenye mitaa yetu. Ni muhimu kwetu kila mmoja kuwa mlinzi wa miundombinu hii tuliyoiweka kwenye maeneo yetu. Iwe ni bango lililoko kwenye nyumba limeonyesha namba ya nyumba, tulilinde kwa sababu lina manufaa, au nguzo na bango linaonyesha barabara A, barabara B, mtaa fulani, mtaa fulani. Alama hizi ni muhimu kwetu, na hasa sasa tunapoingia kwenye digitali, kwa usalama wetu, lakini kwa uhakika wa mahitaji yako. Kwa ni muhimu sana tukashirikiana kulinda alama hizi, kila mmoja awe mlinzi wa maeneo haya. Kama ambavyo mnafahamu kwa mfumo wa anwani za makazi ni daftari la kidigitali la wakazi pamoja na makazi kwa ajili ya kuwezesha kutambua masuala mbalimbali kulingana na uhitaji wako. Moja, inakwenda kuharakisha na kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii kwenye maeneo yetu. Lakini mbili, inakwenda kuimarisha masuala yote ya ulinzi na usalama katika nchi. Tuna uwezo wa kutambua tukio limetokea wapi na tuna uwezo wa kujua eneo hilo liko sehemu gani. Ya tatu, inakwenda kuchochea uchumi na ukuaji wake. Nne, inakwenda kuwezesha biashara mtandao kufanyika wakati wote. Kila anayetaka kufanya biashara, ufanisi wake utapatikana kutumia mfumo huu wa NAPA. Lakini tano, unakwenda kuimarisha uwezo wa kukabiliana na majanga mbalimbali kwenye maeneo yetu ambayo pia sasa yatakuwa yanalindwa kupitia mfumo huu wa kidigitali. Ndugu washiriki, faida za mfumo huu ziko nyingi sana, lakini sote tulivyo, kama ambavyo tumeona kwenye makala ya video, baadhi ya faida hizo tayari tumeshaanza kuziona kwa kupitia watendaji wa kata, wananchi ambao walikuwa wanahitaji huduma kwenye ofisi zetu za serikali.